Tuzo ya vijana 50 wa Kitanzania wenye ushawishi, yani 50 Tanzania Most Influential Young Tanzanians, zilizoandaliwa na Avance Media zimetangaza washindi wake leo Januari 16 mwaka 2018, ambapo mtu wako wa nguvu Millard Ayo amekuwa mshindi kwenye kitengo cha vyombo vya habari. Washindi wengine ni pamoja na mwanasoka Mbwana Samatta kwenye kategori ya michezo, mwingine ni wakili Peter Kibatala kwenye kategori ya sheria na uongozi, Yusuf Bakhresa akichukua tuzo kwenye kategori ya biashara. Wengine ni mwanamuziki Alikiba ambaye amechukua tuzo ya burudani, Faraja Nyalandu akichukua kategori ya biashara za kijamii na asasi za kiraia. Mitindo ya maisha tuzo yake imechukuliwa na Jacqueline Mengi na tuzo ya sayansi na teknolojia imechukuliwa na Jumanne Mtambalike. Mbwana Samatta pia amekuwa mshindi wa jumla, yani overall winner, kwa kupata kura nyingi zaidi kuliko wote walioshindania tuzo hizo, akifuatiwa na wakili Kibatala na Millard Ayo ambaye ameshika nafasi ya tatu. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.